Basi ngoma hatua nzuri ya tatu inaanza. Udada Vera anakuja kushtuka tu mara ghafla, huyu mpenzi wake polisi basi leo kamsaliti, anahitaji kumtoa kafara, lakini kwa bahati nzuri huyu dada Vera anakinga. Basi hii kafara ikawa inagoma. Basi huwezi kuamini mpaka mpenzi wake na Vera humshikaji polisi, humshikaji kamsaliti bibi Vera, anahitaji kumtoa kafara na ajiunge na ili kundi la kichawi la kina Egede. Mimi najua una hamu kinoma ya kuitazama hatua nzuri ya tatu ambayo ni hatua yake ya mwisho pia. Cha kufanya, embu subscribe channel halafu karibu kuitazama. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingo wa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti unatamani ni kitu gani ambacho ungetamani kifutwe kabisa duniani? Eti unatamani ni kitu gani ambacho ungetamani kisiwepo kabisa duniani? Mi kama Baraka bana, come on, mimi naweza kusema kuhonga bana, kuhonga bana kungefutwa kabisa, kusiwepo, ingekuwa unyama mingi sana. Yani tungekuwa tunapeana bure tu, si wenyewe tumepewa bure, afu tungekuwa na sisi tunapeana bure tu, ingekuwa unyama ujue. Mimi binafsi bana natamani kitu ambacho kingefutwa kabisa duniani basi ni kuhonga. Wewe niambie hapo chini kwenye comment ni nini ambacho ungetamani kisiwepo kabisa duniani, kifutwe kabisa. Dondosha komenti yako, na komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti, vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma hatua nzuri ya tatu, huyu dada Vera alikuwa ameshikiliwa na jeshi la polisi kwamba huyu dada anajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya, manake kwenye akaunti yake zimeingia takriban dola milioni 100. Alafu na huyu dada alikuwa amekamata passport, anahitaji kuondoka nchini Nigeria. Basi polisi wakawa wanamzuia mpaka afanye mahojiano, aseme hizi pesa zimetoka wapi. Basi bibi Vera yeye akawa anagoma kabisa kwamba hahusiki na mambo ya uuzaji wa madawa ya kulevya, na hii pesa kwenye akaunti yake hata ajue ni nani ambaye kamtumia, manake binti pesa imeingia tu. Basi binti Vera yeye akawa anagoma kabisa kwa hiki kitengo ambacho kinazuia na kupambana na madawa ya kulevya. Basi baadaye hiki kitengo kikaa kinasema kinafanya uchunguzi, na huyu binti Vera basi akawa anaachiliwa kwa dhamana. Na basi bibi Vera kweli akawa anatoka hapa kizuizini. Bibi Vera anakuja kurejea hapa nyumbani. Basi pana mshikaji wake ambaye ni polisi na huyu ni kama mpenzi wake. Humshikaji akawa anamsapoti bibi Vera kwa kila hatua ambayo anaipitia. Basi bibi Vera anakuja kurejea hapa nyumbani, bibi anaumia kinoma. Anasema sasa hivi tayari wameshafungia akaunti yangu, wameizuia. Alafu na kampuni za babangu nazo tayari wameshazifungia, hazifanyi kazi. Basi bibi Vera yeye akawa anaumia kinoma, analalamika. Lakini huyu afande rafiki yake basi akawa anamfariji kwamba njia pekee ya bibi Vera kuwa salama ni kuhakikisha bibi anatoka kabisa hapa nchini Nigeria. Basi mara ghafla binti akawa anapigiwa simu kwamba kampuni ambazo binti kaachiwa na baba, basi kampuni zinawaka moto tu. Da, basi bibi Vera yeye akawa anaumia kinoma baada ya kupewa hizi taarifa. Na mara ghafla basi mlango ukawa unagongwa, mlinzi akawa anakuja. Basi mlinzi akawa anakuja kutoa taarifa kwamba hoteli ambazo bibi Vera alikuwa anasimamia, hizi hoteli zimeshafungwa na mamlaka. Basi huwezi kuamini kila chochote kile ambacho binti Vera alikuwa anategemea kinamuingizia pesa, sasa hivi kinakuja kufungwa na kinazuiwa. Basi binti Vera yeye akawa anaumia kinoma hapa mjengoni. Basi bibi Vera ile akawa analia tu, na majira ya usiku akawa yanaingia. Basi binti Vera anakuja kujikuta kama mwili mzima unamwasha kinoma, alafu binti anapigwa fimbo hata zinakotokea ajui. Alafu sauti ikawa inamwambia bibi Vera, kama bibi Vera hutaki kujiunga na sisi, binti Vera tutakuletea vikwazo na binti Vera utaendelea kupata mateso mpaka utakoma. Basi lile kundi la kichawi la Kidaegede linaendelea kumfanyia majaribu bibi Vera na kumtesa ili bibi Vera ajiunge na lile kundi la Kidaegede, lakini bibi hataki. Basi kuna pambazuka siku ya pili, binti Vera amekaa hapa ndani akiwa anawaza tu, lakini huyu afande mwenzie ambaye kama mpenzi wake basi akawa anaendelea kumfariji tu bibi Vera. Mara ghafla basi mlango ukawa unagongwa hapa sebreni, na huyu mlinzi hapa mjengoni kwa kina Vera basi akawa anakuja hapa ndani, anamwambia bibi Vera kuna maafisa wa serikali wamekuja hapa nje, wanasema wanahitaji kuzungumza na wewe. Basi bibi Vera akawa anamwambia mlinzi waruhusu waingie, lakini maafisa wanavyoingia tu hapa ndani wanakuja kumwambia bibi Vera hii nyumba imejengwa kinyume na sheria. Basi bibi Vera ile akaa anawaza tu, na maafisa wamesema wamekuja kufunga Hapa nyumbani. Basi kila iliyokuwa mali ya baba yake na Vera inakuja kufungwa, kuanzia hoteli, kampuni mpaka hii nyumba, na akaunti zote za Bibi Vera zimefungwa. Basi Bibi Vera akawa anaumia kinoma, na sasa hivi hata hajui atakuwa mgeni wa nani. Na basi Bibi Vera anatengenezewa hivi vikwazo vyote ili tu ajiunge na lile kundi la kichawi. Basi huyu mshikaji polisi yeye akawa anamsaidia Bibi Vera. Mshikaji anamwambia Bibi Vera, mimi nitakuwa na wewe kwenye kila hali ambayo unapitia. Bibi Vera, mimi nitakusaidia. Basi kweli bwana, huwezi kuamini Bibi Vera akahamia kwa huyu mshikaji polisi, wakawa wanaishi pamoja. Na mshikaji polisi basi anamfariji tu Bibi Vera kavaibu fulani hivi, manake huyu mpenzi wake na Vera anasema hawezi kumwacha hata Vera angepitia nini. Umshikaji anasema yeye anampenda kinoma Bibi Vera, wakati Bibi Vera ameshapoteza kila kitu kuanzia baba, mali zote za baba na hata pesa zake zote kwenye akaunti zimefungwa. Lakini umshikaji yeye anasema anaendelea kumpenda kinoma Bibi Vera. Basi Bibi Vera akawa anasema hapana, afande wewe hata usiteseke, acha mimi nibebe msalaba peke yangu. Lakini huyo polisi basi akawa anamwambia Bibi Vera, hapana, mimi nitakusaidia kwa kila kitu ambacho unapitia. Basi bana, siku zikaendelea kusonga mbele. Kumbe huyo polisi hapa ambapo anakaa kwenye apartment naye anadaiwa kodi. Basi mwenye nyumba akawa anakuja na anawasha kinoma moto kwa huyu afande. Mwenye nyumba anasema mimi ninachotaka ni kodi yangu, unaambiwa. Na huyu afande mpenzi wake na Vera, yeye hapa mjengoni hana pesa kabisa, unaambiwa. Sasa hapa ndio pakawa patamu kinoma. Oya, ilikuwa sio poa. Basi upande wa pili kwa Bibi Vera, huwezi kuamini Bibi Vera yeye hana hata pesa ya kula kabisa, wakati Vera alikuwa ni mtoto wa tajiri mmoja acha. Basi Vera akawa anapiga simu kwa rafiki zake, anakopa mpaka 5,000 ya kula, unaambiwa, lakini anakosa. Vera basi akawa anapiga simu kinoma kwa watu ambao anawajua, anakopa hela, lakini marafiki zake wanamnyima kabisa. Basi binti Vera amekaa hapa mtaani, huwezi kuamini binti Vera njaa inamgonga kinoma. Binti Vera anateseka kinoma, manake kote ambako kakopa pesa Bibi Vera unaambiwa akakosa. Basi bana, binti akawa anakuja hapa tu anatazama watu wanavyokula msosi. Basi Vera anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anaishi maisha mazuri kinoma na Bibi Vera, basi alikuwa anafurahia tu, lakini leo binti huwezi kuamini hana ujanja. Bibi Vera amekaa pande hizi analia tu, manake Bibi Vera anaumia kinoma. Basi huyu mpenzi wake na Vera polisi, baada ya kuona pale ambapo anaishi anadaiwa pesa kinoma, huyu mpenzi wake na Vera basi akaa anafunga safari, anakuja kumtembelea huyu mzee wa ile kundi la kina Edege. Basi huyu afande akaa anasema sasa hivi nimepigika kinoma mzee, nahitaji kujiunga na kundi lako la kichawi nipate pesa, manake pale nyumbani nashindwa mpaka kulipa kodi, unaambiwa. Basi mkubwa wa ile kundi la Edege akaa anamwambia kwanza mlinzi wake, hebu toka nizungumze na ukijana. Basi afande akaa anamwambia huyu kiongozi wa ile kundi la kichawi kwamba afande anahitaji kujiunga na ile kundi. Na basi huyu mkuu wa kikosi cha kichawi akaa anamwambia nenda kamtoe kafara yule binti ambao unaishi naye Vera, mimi nakupa maziwa na wewe utaenda kumnyesha ule bibi Vera, na baada ya bibi Vera kunywa ya maziwa basi bibi Vera atazima, na basi baada ya bibi Vera kuzima na wewe utakuja kumleta hapa, na baada ya kumleta hapa bibi Vera basi tutamtoa kafara na wewe utakuwa tajiri. Basi kweli bana, huyu afande akafanya hivyo, akaa anampa bibi Vera maziwa, na bibi Vera baada ya kunywa ya maziwa bibi Vera akaja kujikuta anazima na ajitambui, na huyu afande basi akawa anakuja kumleta bibi Vera kwenye ile kundi kubwa la kichawi la kina Egede. Huyu afande ile tayari kabisa kumtoa kafara Vera. Basi afande akaa anaambiwa na ile kundi la kichawi kwamba akamate upanga na amchome bibi Vera, ile tayari kabisa kutoa kafara. Basi afande kila akimchoma upanga wa bibi Vera, bibi Vera ni kama vile anakinga. Basi hii kafara kwa bibi Vera ikawa inagoma kabisa. Basi afande akana kamata upanga tena mara ya pili, lakini wapi, afande kwa bibi Vera inagoma. Basi ile kundi la kichawi likali linamwambia afande, afande akatafute kafara nyingine kwa bibi Vera. Huwezi kuamini bibi Vera anakinga, anagoma kabisa kutolewa kafara. Basi kweli huyu afande akawa anarejea nyumbani. Huyu bibi Vera yeye ilikuwa ni kama kazima tu hakujua chochote kile ambacho kinaendelea. Basi kuna huyu mtoto ambaye waga anamsaidia kinoma bibi Vera. Huyu mtoto basi akawa anamwambia bibi Vera, Vera, huyu mpenzi wako afande si mtu mzuri. Huyu afande alikuwa anahitaji kukutoa kafara, na hapa unapomuona alikuwa ametoka kukutoa kafara na ameshindwa. Na kumbe huyu mtoto ndiye ambaye alikuwa anamzuia bibi Vera asitolewe kafara, lakini huyu afande unaambiwa akawa anagoma kabisa kwamba bibi Vera, mimi siwezi kukutoa kafara, na huyu mtoto anadanganya tu. Lakini huyu mtoto basi akawa anamwambia ukweli bibi Vera kwamba huyu afande anahitaji kukutoa kafara. Cha kufanya bibi Vera, wewe ondoka tu usikae na huyu afande atakuuza. Lakini mara ghafla huyu afande akawa anatoa bunduki kwamba bibi Vera huwezi kuondoka hapa. Basi afande kamtolea bastola bibi Vera, unaambiwa. Na ndipo huyu mtoto akawa anasema nilikuwa nakwambia Vera, huyu afande si mtu mzuri kwako, alikuwa na mpango wa kukutoa kafara. Na basi bibi Vera anakuja kugundua kumbe kweli huyu afande alikuwa na mpango wa kumtoa kafara mpenzi wake bibi Vera. Da, basi bibi Vera huwezi kuamini aliumia kinoma. Bibi Vera akawa Anamnyang'anya bunduki huyu afande, na baada ya kumnyang'anya basi Bibi Vera kana kamata bunduki anamfumua huyu afande. Kumbe huyu afande naye pia alikuwa amepanga kumfanyia tukio baya Bibi Vera. Basi baadaye huyu binti akaa anaondoka na Bibi Vera, anasema ngoja nikupeleke sehemu. Basi kweli bana, huyu binti akaa anakuja kumleta Bibi Vera kwa mganga. Huyu mganga anasema anataka kumsaidia Bibi Vera amalize kabisa lile kundi la kina Egede. Basi huyu mganga ni mganga wa kienyeji mmoja hivi noma, unaambiwa. Huyu mganga basi kwanza kalala tu kwenye jeneza, halafu akaa anamwambia huyu Bibi Vera, hilo kundi ambalo unahitaji kuliangamiza ni moja kati ya kundi ambalo ndio hatari kinoma, halafu hilo kundi haliingiliki kisembe kabisa yani. Basi mganga akaa anamwambia Bibi Vera, cha kwanza kabisa lazima uende kwa moja kati ya mwanachama na uende kwenye nyumba yake, kwenye moja kati ya nyumba kamuhifadhi mke wake kwa siri kwenye hicho chumba kama vile kafara, na baadaye hapo utamteka huyu mke wake na huyu mwanachama, halafu baada ya kumteka ndio utaanza mbinu ya kuangamiza hiki chama. Lakini hata hivyo hauwezi kabisa kwenda kwenye ili kundi, manake ili kundi lina nguvu kinoma, hauwezi kwenda kuanza kulizuia hivi hivi. Binti lazima kwanza tukuzindike, yani binti lazima kwanza upikwe, lazima kwanza usindikwe, manake ili kundi lina nguvu za dunia nzima, ili kundi lina nguvu za kichawi hadi sio poa. Basi kweli bana, huyu binti Vera akawa anazindikwa na huyu mganga wa kienyeji. Oya, basi unaambiwa binti Vera alipikwa. Oya, unaambiwa binti Vera alitengenezwa hadi sio poa. Usiku kucha binti Vera anapikwa tu, ile tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kulizuia lile kundi la kina Egede. Basi kweli bana, binti alipikwa mpaka siku ambayo inafuata hapa kwa mganga wa kienyeji. Basi baada ya binti Vera kupikwa, ile tayari kabisa binti Vera akawa anaondoka akiwa na huyu mtoto, ile tayari kabisa kwenda kwenye moja kati ya nyumba ya mwanachama na kwenda kumbeba huyu mke wa mwanachama ambaye alikuwa amefichwa pandani kwenye mjengo kisirisiri. Basi binti Vera akawa anaingia pandani, cha kwanza anamzingua mlinzi. Binti Vera sasa hivi amekuja akiwa na nguvu kama zote, manake binti kapikwa hadi sio poa. Basi binti Vera baada ya kuingia pandani na kumzingua mlinzi, basi akawa anaingia kwenye chumba cha siri na anamkamata mke wa mwanachama ambaye alikuwa amefichwa pandani kama kafara. Halafu na binti Vera basi akawa anaondoka na huyu mke wa huyu mwanachama ile kisirisiri, na binti Vera kavurugwa kinoma, unaambiwa usije kwa mgusa. Oya, binti atakuua sasa hivi. Basi kweli huyu binti Vera yaka anakamata moja kati ya mwanamke wa mwanachama ambaye alikuwa ametolewa kafara hapa ndani. Basi binti Vera akawa anakuja na huyu mwanachama mpaka pande hizi kwenye moja kati ya mjengo, na bibi Vera basi akawa anakamata simu yake. Basi na bibi Vera yeye akawa anapiga picha hii kafara, na baada ya kupiga picha basi bibi Vera akawa anafungua WhatsApp, na bibi Vera basi akawa anamtumia huyu mzee. Basi baada ya kumtumia picha huyu mzee ambaye ndiye alikuwa amemtoa kafara mkewe, bibi Vera akawa anampigia simu kwamba mzee, hebu ingia WhatsApp. Basi kweli mzee alikuwa anaendesha gari pande hizi, ile anakuja kuingia WhatsApp, anakuja kuona kafara ya mke wake tayari imeshabebwa na bibi Vera. Na basi mzee akawa anampigia tena simu bibi Vera kwamba umefanyaje, na bibi Vera akawa anamwambia kama unahitaji kafara ya mke wako ambaye alikuwa amemficha pale ndani, unafanya naye mapenzi ili uendelee kuwa tajiri, kama unamhitaji mke wako basi njoo tukutane, manake kuna oda mimi nahitaji kukupa. Basi kweli huyu mzee akawa anafunga safari mpaka kwa bibi Vera, manake huyu mzee ye masharti yake ilikuwa ni amemtoa kafara mke wake, halafu anakuwa anafanya naye mapenzi mle ndani kisirisiri. Ina maana kama mke wake hajabebwa, huyu mzee itakuwa tayari ameshavunja masharti, lazima arejeshewe mke wake. Basi bibi Vera akawa anamwambia huyu mzee, cha kwanza kama unahitaji hii kafara yako, nataka urejeshe pesa zangu zote ambazo zimefungwa kwenye akaunti. Pesa zangu zote nataka urejeshe kwenye akaunti yangu, na mali zote za babangu kuanzia kampuni, hoteli pamoja na nyumba, nahitaji vitu vyote nirejeshewe. Basi huyu binti Vera akawa anamwambia huyu mzee, kama unamhitaji mkeo lazima ufanye hivyo. Basi huyu mzee akawa anasema simu moja tu nikipiga, pesa zako zote kwenye akaunti zinarudi, na mali zote ambazo binti Vera ulikuwa unamiliki, basi mali zote zitarudi. Basi huwezi kuamini huyu mzee mwenye chama akawa anafunga safari, anakuja kuingia kwenye gari, anasema anaenda kupiga simu, mali zako zote binti zinarudi. Basi baadaye mzee akawa anatoka kwenye gari kwamba tayari binti nishapiga simu moja tu, mali zako zote zimesharudi. Lakini huyu binti Vera basi akawa anasema nina ombi la pili ili nikupe mkeo. Basi ombi la pili akawa anamwambia huyu mzee, nahitaji uende ukamuue mkuu wako wa kundi la Egede. Baada ya kumua mkuu wa kundi lako, basi mimi ndio nitakupa hii kafara yako ya mkewe. Da, basi mzee akawa anashangaa kinoma, nikamuue mkuu wa ile kundi, nitamuaje wakati ule mzee ana nguvu kinoma? Basi bibi Vera akawa anamwambia kama unamhitaji mkeo, kama unahitaji kafara yako, nenda kafanye hiki ambacho nakwambia ufanye. Basi huyu mzee akawa anashangaa kwamba yule mkuu nguvu zake sio za kawaida. Yule mkuu yani kwanza sio binadamu wa kawaida. Sasa mimi ni mwanachama tu, nitawezaje kumuua yule mkuu? Lakini bibi Vera akawa anamwambia kama unamtaka mkeo, nenda kafanye kile ambacho nimekuagiza. Basi da, kweli huyu mzee akawa anaingia kwenye gari, Ile tayari kabisa anasema anataka akajaribu kumuua mkuu wa lile kundi la Egede. Sasa je, ataweza? Maanake ule mzee wa lile kundi la Egede unaambiwa mzee ana nguvu hadi sio kawaida. Basi huyu mzee akawa anawaza, akawa anafikiria kinoma, nitamuuaje ule mzee wa kundi la Egede? Basi huyu mzee akawa anapata jibu, ngoja niende kwa ule mkuu wa lile kundi la Egede, afu nijitie napata kinywaji pamoja, halafu nitamtilia sumu kwenye kinywaji. Basi kweli bana, huyu mzee akawa anakuja kwa huyu bosi wake mkubwa wa ile kundi la Egede. Basi wakawa wanapata vinywaji pamoja, ile wanafurahia tu. Na huyu mzee basi akawa anamwachia kinywaji mkubwa wa ile kundi la Egede. Kumbe hiki kinywaji yule mzee katia sumu, lakini mkubwa wa ile kundi la Egede ile anahitaji kuanza kunywa tu hiki kinywaji. Mashetani yake na huyu mzee mkubwa wa kundi basi akamwambia hiki kinywaji kina sumu, mzee asinywe. Na uwezi kuamini mzee akaruka, mzee hajakunywa hiki kinywaji. Basi ile akawa anashangaa tu, yani mwanachama wangu anahitaji kuniua mimi bosi wake, inakuwaje tena anantilia sumu mimi? Yani mwanachama wangu anahitaji kuniua bosi wake. Basi huyu mkuu wa chama huwezi kuamini sasa hivi tayari ameshastuka, anasema hapana, yani hawezi kuniua mimi. Basi huwezi kuamini huyu mzee kweli ameshachemka kumuua yule mkubwa wa kundi la Egede. Basi huyu mzee akawa anampigia simu Vera kwamba nimeshindwa kumuua na ni ngumu sana kumuua mkubwa wa lile kundi, manake yule mkubwa ana nguvu sio za kawaida. Basi bibi Vera akawa anamwambia huyu mzee kwamba fanya ambavyo unafanya, hakikisha unamuua mzee wa lile kundi, utajua wewe. Basi kweli bana, huyu mzee akawa anakuja kwa huyu dada. Huyu dada yeye ndio mfanyakazi wa ndani kwa yule mzee mkubwa wa kundi la Egede. Huyu dada yeye ni kama beki tatu tu pale ndani, ndio huwa anamsaidia mtoto wa yule mzee Sezeta. Basi kweli bana, huyu mzee akawa anazungumza na huyu dada wa kazi kwamba dada wa kazi, mimi nataka unifanyie kitu kwa bosi wako, manake bosi wako si mtu mzuri na nitakupa mamilioni ya pesa. Basi kweli bana, huyu binti dada wa kazi akawa anamsikiliza huyu mzee, na basi mzee akawa anamwambia huyu dada wa kazi kwamba yule bosi wako ni mchawi kinoma na yule bosi wako anaongoza moja kati ya kundi la kichawi. Sasa mimi nahitaji tumzuie, inatakiwa uende kwenye moja kati ya chumba, kwenye hicho chumba cha siri ndio kahifadhi huo uchawi wake wote na kahifadhi hizo nguvu zake zote. Sasa cha kufanya, mimi nataka uende kwenye hicho chumba, utaona kuna kioo, na baada ya kukamata hicho kioo ukakivunja tu, basi utakuwa umeshamaliza nguvu za huyo mzee. Lakini hauwezi kuingia kwenye hicho chumba kama una nguvu za kawaida kama binadamu. Kamata hii dawa itakusaidia kuingia kukamata kioo kwenye hicho chumba na utakivunja. Na baada ya kuvunja hicho kioo, basi huyu mzee ambaye anaongoza ili kundi la Egede, huyu mzee itakuwa ndio kwisha habari yake, nguvu zake zote zitakuwa zimeisha. Basi kweli udada akawa anakubali. Basi udada wa kasi akawa anakuja kurejea hapa mjengoni, na udada basi tayari kashaingia kwenye hicho chumba, ameshakamata kioo ambacho aliambiwa akivunje, kwamba hiki kioo ndio kilikuwa kinampa nguvu huyu mkubwa wa ile kundi, maana hiki kioo kilikuwa kinaweza kumuonesha kila kitu ambacho anataka. Na basi huyu mdada wa kazi yeye akawa amekamata hiki kioo, na huyu mdada wa kazi anasema anavunja kioo. Basi mkubwa wa ile kundi akawa anambembeleza kinoma bibie asivunje kioo, lakini bibie anasema mimi navunja kioo na hata sijali. Basi huwezi kuamini, bosi wa ile kundi akawa anamwambia mlinzi, embu mpige risasi. Lakini mlinzi akawa anagoma, anasema udada wa kasi, udada wa kasi ni dadangu kitambo tu, bosi mimi nilikuwa sijakwambia. Basi bosi akawa anamzingua huyu mlinzi, anampiga uchawi unaambiwa. Basi mlinzi akawa anadondoka, na mara ghafla basi udada wa kasi, dada wa kasi akawa anapata hasira baada ya kumwona huyu mlinzi ndugu yake kashauawa. Basi udada wa kasi akawa anavunja hiki kioo, na anavovunja hiki kioo, basi huyu mkubwa wa ile kundi la Egede, basi huyu mkubwa huwezi kuamini anaishiwa nguvu, na huyu mkubwa habari yake inakuwa kuishi na hii. Huyu mkubwa jeuri yake yote kilikuwa ni hiki kioo unaambiwa. Basi huyu mkubwa akawa anapoteza maisha na habari yake inaishia hapa, huwezi kuamini. Na huyu binti wa kasi basi kwa hiki ambacho amekifanya huyu binti wa kasi, naye pia akawa kama kichaa, kama kachanganyikiwa hivi, yani kama kuna kitu kimemuingia. Basi huku upande wa pili ni kwa huyu mzee ambaye ndiye alikuwa amepewa kazi na Bibi Vera kwamba hakikisha anamuua mkubwa wa ile kundi la Egede. Basi kweli bana, huyu mzee akawa anakuja kwa Bibi Vera kwamba tayari mimi nimeshafanya kazi yako, na sasa hivi mimi ninachohitaji basi nirejeshe kafara yangu mke wangu. Basi kweli bana, Bibi Vera akawa anamwelekeza huyu mzee kwamba nenda sehemu fulani ambako ndio nimemwacha mkeo, na hiyo sehemu ndio sehemu ambayo mimi nimeweka kafara yako. Basi kweli bana, huyu mzee ile anafurahia kinoma, ameshapata kafara yake mkewe, lakini kumbe tayari bosi wake wa kundi ameshapoteza maisha. Basi mzee unaambiwa anataka kuja kutimiza masharti yake afanye mapenzi na hii kafara yake mkewe. Mara ghafla huwezi kuamini, huyu mzee anakuja kuona kama moto hivi unamshikia, na huyu mzee habari yake inakuwa kushnei, manake mkubwa wa kundi tayari Poteza maisha na ili kundi halina nguvu tena, na ili kundi habari yake ndio kwisha, unaambiwa. Basi na huyu mzee habari yake inakuwa kwisha, na huyu mzee anapoteza maisha. Basi siku zikazidi kusonga mbele, huyu Bibi Vera basi huwezi kuamini, sasa hivi Bibi Vera tayari ameshamaliza ili kundi, na Bibi Vera ameshafanikisha kurejesha mali zake zote. Na huyu binti ambaye alikuwa kama akatolewa kafara kimiujiza, basi huyu binti sasa hivi amerejea kwa yupo salama kabisa. Basi Bibi Vera akaa anamshukuru kinoma huyu binti kwamba huyu binti na huyu mganga wa kienyeji basi wamemsaidia Bibi Vera ameweza kurejesha mali zake, na Bibi Vera ameweza kumaliza lile kundi la Igede ambalo lilikuwa limemuulia baba yake. Basi binti Vera akaa anamwahidi huyu mtoto kwamba huyu mtoto ataishi naye hapa mjengoni kama mdogo wake, na huyu mtoto binti basi atapelekwa kusoma shule yoyote ile ambayo huyu mtoto anahitaji. Basi da, huyu mtoto yakawa anafurahia kinoma, huwezi kuamini. Huyu mtoto anaambiwa atakaa hapa ndani na Bibi Vera kama familia, hawa wawili wataishi hapa ndani na huyu mtoto atapewa chochote kile ambacho anataka kutokea kwa Bibi Vera. Basi ile wakawa wanakumbatiana tu na wanafurahia hapa mjengoni, na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha, na huu ndio mwisho wa filamu. Niambia umeonaje huu mzigo wa filamu? Ni filamu unyama mingi ama filamu sio unyama mingi? Dondosha comment yako hapo chini, niambie pia, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti unatamani ni kitu gani ambacho ungetamani kifutwe kabisa duniani? Eti unatamani ni kitu gani ambacho ungetamani kisiwepo kabisa duniani? Mi kama Baraka bana, come on. Mi naweza kusema kuhonga bana, kuhonga bana kungefutwa kabisa, kusiwepo. Ingekuwa unyama mingi sana, yani tungekuwa tunapeana bure tu. Si wenyewe tumepewa bure, afu tungekuwa na sisi tunapeana bure tu. Ingekuwa unyama ujue. Mi binafsi bana natamani kitu ambacho kingefutwa kabisa duniani basi ni kuhonga. Wewe niambie hapo chini kwenye comment ni nini ambacho ungetamani kisiwepo kabisa duniani, kifutwe kabisa. Dondosha komenti yako, na komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti, vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name you lil though my name man, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingo wa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zitakapotoka. Na lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here.